Kama ilivyo hali ipo. Majonzi kwa wanasimba, uchungu kwa wanasimba. Wanasimba walikuwa wanategemea ubingwa, lakini niwaambie niwe mkweli, ubingwa hakuna tena, kwa sababu tumetarajia kwamba hawa Ngogwe sie ndo tuwapige ili mradi tuwapunguze kasi. Sasa kama sisi hatujampiga Ngogwe, tunataka sie ampige nani? Kwa hiyo inatakiwa tufikie hatua tuambizane ukweli. Kwa hiyo hapa ubingwa hakuna, labda sasa kwenda kugombea nafasi ya pili. Sasa Simba hii imefikia tena tukagombea nafasi ya pili? Haiwezekani. Yaani tunakaa tunaniu. Kwa hiyo labda niwaambie tu waliopo madarakani wamechemsha. Viongozi waliokuwa kwenye madaraka wamechemsha. Tumechoka kuongopewa ongopewa. Msimu ule wameomba radhi na nini. Alafu kinachoumiza zaidi, we kelele. Kinachoumiza zaidi kwamba sasa mnakwenda mnapitwa zaidi ya pointi 12 ngapi zile umeona, lakini hapo awali unaona kama mwenzako anachukua ubingwa, unaona anachukua labda kwa magoli au pointi 2, mnapambana mpaka mwisho. Lakini kwenye misimu hii toka alivyoondoka Mo Dewji kutoka pale, basi imekuwa shida sasa. Kila siku huyu unafanya uchaguzi, unafanya usajili, alafu wale wachezaji uliosajili wote labda ana kliki mmoja ndo anacheza, wengine wote wako nje. Kwa hiyo ina maana ni tunaongopewa. Wana Simba wanahitaji faraja. Leo tumetia aibu mno kwenye majukwaa. Hii sio falsafa ya mashabiki wa Simba. Mashabiki bora hawawezi kuwa jukwaa jeupe. Kwa nini jukwaa jeupe? Watu wanakaa wanaona hamna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ina maana unakuja hao waliokuwepo madarakani wanajua kwamba huku wanapotupeleka ni sipo. Huyu Simba wanamng'oa meno, anakosa makali. Hatukuzoea Simba kwa hivi. Umeona? Na mimi nashangaa. Mimi naamini mtu anayokuwa na mapenzi na Simba, kiongozi, basi akiona ameshindwa anatakiwa yeye mwenyewe kujiondoa. Aseme sasa kwamba mimi sasa basi nimeshindwa, au nitafute watu nishirikiane nao, hii kabineti yangu imeshindwa. Leo Simba imekuwa nani sasa hivi tunaenda mikoani, mimi tajiri kuliko hao viongozi waliowekwa, maana sio waliochaguliwa, waliowekwa. Tumeenda mechi ya Mashujaa, hatujamuona hata mjumbe mmoja waliochaguliwa kutoka klabu ya Simba. Tumekwenda Singida, hakuna hata mmoja. Lakini unaangalia Mzalamu wa Simba yupo, unaona Haji Simba yupo, Dr. Mohamed yupo, pasi milioni. Sisi tupo, ina maana sisi matajiri kuliko wao na tunatumia hela zetu. Kwa nini? Kwa nini wale wengine wako, wengine walikosa ambao hakuna nini kule, tumewakuta walikuwepo. Engineer Elson nimemuona, umeona, lakini Abdalla Migomba nimemuona. Au wengine wako wapi? Simba imekuwa hakuna sasa mtu mwenye makali kusema lazima wachezaji wenyewe tu, wachezaji wenyewe nini? Kiongozi lazima uwe mkali kwenye timu hii. Tunaumizwa wana Simba, tunapoteza magharama yetu bure, tunaondoka huko alafu hakuna mwendelezo. Kwa sababu leo hapa utamwambia nani? Kuna mshabiki utamwambia kwamba Simba hii itachukua ubingwa? Haiwezekani. Kwa hiyo wao wamebaki kwamba mashabiki waanze tu matusi, watawatukaniwe wazazi wao, lakini wapi tu wanaendelea tu na huu ujinga tunaokwenda. Haifai. Hamuwezi basi mnakaa pembeni mnawapisha kama unapenda Simba, lakini kama uko kwa ajili ya kushibisha tumbo lako endelea. Lakini kama unapenda Simba na unaona kwamba hii Simba ni ya watu wengi, watu wanaipenda timu yao hivi, kazi kusuka machawa wao tu. Kukaa bwana yule timu inapofikia asije kambini yule, usimuone hata kaenda hotelini kula pale pale, anayo hela yake ya kula au achukue na yeye chumba chake, asije yule, asije yule. Haifai hiyo. Ubaguzi kila eneo, kila eneo ubaguzi. Haifai. Kwa hiyo tunachohitaji sisi, Simba iliyokuwa na viongozi thabiti wanaohitaji Simba basi waweze kuisimamia Simba vile ilivyokuwa. Asili ya Simba, wanaojua asili ya Simba ndo wasimame mbele au wawaite wawaongezee. Lakini unakaa saa nyingine unafikiria, unaona huu uchochezi, mara oh Mo atoi hela, mara oh huyu anasema oh natumia mimi hela zangu, Mo mara oh natoa hela. Wewe ndo unaochagua hao. Sasa wewe uko wapi? Sitoa, rudi kama mwenyewe. Huyo kama unampenda mpe nafasi nyingine ili tukulaumu wewe kama unakosea. Usajili tu tunakosea kosea tu. Unakaa tumejua kwamba wameleta vyuma. Tunaondoa Bareke. Alafu tukajua atakuja tembo kama yule.
Unakuja sasa unachotoa panga unaweka kiwembe, haiwezekani, ni makosa. Ni wakati sahihi sasa wa wao kumwaga manyanga. Haiwezekani Simba tukagombee tena nafasi ya pili. Simba inatakiwa tugombee nafasi ya kwanza. Kama tumekosa basi tunakosa kwa bahati mbaya sana. Mpira wakati mwingine unakosea. Unaweza ukaenda kwenye mechi unaona leo, unaona hatuna mwendelezo wa ushindi wa moja kwa moja. Watu nyuma walikuwa wanampigia simu kelele Chama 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 Chama, sasa hivi ndio mfia timu. Chama na Kibu kule mbele ukiona wanafanya kweli. Leo tumeona hapo Chama ana force kila aina.
Anakaba,
Yule kocha watampotezea sifa yake. Wampe wachezaji wenye quality, wa mashabiki tufurahi. Sisi hatutaki hela, hatutaki nini. Sisi tunachohitaji ni Simba kufanya vizuri. Tunakwenda tunarudi na furaha, tunafurahi na wanasimba wenzetu. Imefikia hatua sasa hivi wanasimba wenzetu wanatuona sisi tunapewa rushwa, yani tunapewa hela na wale tunaitwa machawa. Tunasafiri na hela zetu. Watu wanakuita wale hivi na hivi. Ni vitu vya kutukosea, kutukosea adabu kweli kweli. Sisi tushakuwa wagonjwa ujue, kama mateja hivi. Unaweza kumkataza acha unga, lakini akiona unga nini anaenda kununua, anavuta, anaathirika, anakwenda. Kwa hiyo na sie hivyo. Kuna safari ya Dodoma tarehe 24 tunacheza na Dodoma. Dodoma kajipanga na Dodoma yuko vizuri. Unafikiria inakuwaje? Timu haina mwendelezo. Ukiwa na kikosi kizuri, ukifanya usajili mzuri, basi tutafanya kuliko kuongopewa ongopewa. Umeona? Ni wakati sahihi sasa wao watuambie au wajue kwamba wameshindwa, basi wakae pembeni. Wanaweza basi waangalie wanafanyaje. Sisi tunachotaka, sisi hatuna bora kiongozi. Kiongozi ukifanya mazuri ndio furaha yetu sisi. Tutakupenda, tutakupa maua yote. Ukivurunda tutadili na wewe. Umevurunda kwa sababu sisi hatupo kwa ajili yako wewe kiongozi. Sisi tupo kwa ajili ya Simba. Miaka yote mashabiki wote wapo kwa ajili ya Simba. Hata kiongozi awe mamangu mzazi. Ikifikia hivi mimi nitakuja kumbomoa tu. Aachie Simba na awapishe wanaoweza. Simba hii hakuna mwongeaji, hata wachezaji wanaogopwa. Mtu ukiwa mkali hivyo, timu inaondoka peke yake, inasafiri kila siku. Tunahubiri hii kaa tunahubiri Injili. Timu inaachwa peke yake. Timu ucheze hapo ndani, viongozi mko juu pale kwenye jukwaa mnaonekana, wanaona hata mapumziko kocha anaongea na wao wamesimama wanakuangalieni, mnaluma meno. Wataogopa hao, watapambana. Tulivyoenda kabla ya msimu, Mheshimiwa Zungu alinaniu pale wapi pale, nyie hamjakuwepo, Leaders aliwaambia hawa wenzenu wanajituma, mimi nitasema hata kama mnaniu, muambie wachezaji. Huyo wa kuambia yupo? Hao wenyewe wanakwambia hao wachezaji wenyewe tu wenyewe tu. Sasa hatuendi hivyo. Ukae, yani mimi nikae sasa nianze kumsema mchezaji huyu hivi na hivi hivi na hivi, mimi ndo ninayemsajili. Unayemsajili wewe, unamlipa wewe, wewe ndo wa kuongea nayo. Mimi natakiwa nimuone anafanya vizuri. Hafanyi vizuri muadabishe, mimi nifurahi. Tunapotea. Umeona? Kwa hiyo hii tunapokwenda huyu Simba wanamdugisha. Makali ya Simba hamna. Yanaondoka kwa makusudi tu. Haifai. Wana Simba wote wanachukizwa. Ilivyokuwa hivi sisi haijawahi kutokea haya. Haya. Unapigwa na anachukua ubingwa nje ndani. Ilikuwa ile mbili mbili, ile mbili bila mbili bila, kampa enzi ya Manji. Na akaja tukamtagisha. Sisi tukampiga ile nje ndani katikati. Kama nakumbuka. Unakumbuka wewe? Tulimpiga mtani jembe, tulimpiga kwenye ligi, tukampiga na FA. Ina maana ikawa nje ndani katikati. Sasa hivi unaona kocha anajitahidi nimweke striker nani atanisaidia, lakini anaona hamna. Watu wanalaumu, oh Saido, Saido ndo anayeweza kukaa na mali huyo. Akiangalia kwenye benchi haoni mlichomfanyia. Waanze kujitambua, waone hawajamfanyia vizuri. Aidha apewe mwenyewe akasajili. Pamoja kocha apewagi kusajili kwa sababu akiondoka wale wachezaji fungu la nani? Lakini wakae wamsikilize. Umeona, kama imewashinda basi watu wachie Simba wapate watu wengine. Wapo watu wenye nguvu kibao tu. Kibao Simba watu wa mpira tele wapatikane hao. Lakini Mo inatakiwa sasa arudi. Mo inatakiwa arudi sasa aishike, kwa sababu alivyokuwepo Mo timu ilikuwa inafanya vizuri. Umeona mara chungu mzima tunachukua wachezaji wazuri. Alikuja hapa nani, alikuja Sevilla hapa. Kipindi cha kwanza tumemtia 3.
Tukarudi, matokeo yalikuwa 6-5. Simba tumescore 5. Simba hii tutaweza kufika hata katikati ya uwanja hapa? Si kwa sababu alikuwa yule tajiri. Sisi tunachohitaji Simba iende mbele na si kurudi nyuma. Tunakosea, tutampenda yule ambaye anatufanyia vizuri kwenye Simba, lakini anayokuja Simba anamdugisha huyu mtu hatufai. Narudia tena, hata awe mamangu mzazi au babangu, hafai kuiongoza Simba namna hii. Unatakiwa kuwa makini na kufanya mazuri. Asanteni sana.